Ili kuboresha utendakazi katika mahakama za humu nchini na kurudisha imani ya wananchi katika mahakama, Tume ya Huduma za Mahakama JSC ilizuru mahakama ya kaunti ya Machakos mjini Machakos ili kupata maoni ya wananchi kuhusu haki zao za kisheria.
Ofisi wanaweza kukaa waka effect transfers. How can't they effect?
Tume hiyo iliongozwa katika ziara hiyo na naibu mwenyekiti Macharia Njeru.
That I know we
Njeru akisema nia kuu ya ziara hiyo ni kurejesha imani ya wananchi katika mahakama ili kuhakikisha wote wanapata haki kwa usawa.
The matter of the independence of the judiciary, because we do not want to be perceived to be an institution that is captured by anyone. We want to be completely independent so that even as public comes for dispute resolution within the institution of the judiciary, they know that they have an institution that is credible, an institution that can be trusted to do the right thing in terms of administration of justice. That is one. Then second,
Aliongeza kuwa mahakama inapotekeleza wajibu wake inapaswa kuwajibikia haki za wananchi na kuweka uwazi katika kuwafikia malengo yao.
We take seriously the issues of independence of the judiciary, we also be accountable to the public, because matters of accountability is a constitutional imperative, and we want to not only just say it by word, but also apply it by deed, which is why we are coming on ground and also ensuring and reassuring the public both on those two issues of independence, but also accountability.
Njeru alisema walitenga siku hii ili kupata maoni kutoka kwa umma na washikadau ili kuboresha huduma wanazotoa kwa wananchi.
Imperative for us to interact with the stakeholders. There has to be public participation at any given time so that we can be able to understand what are the challenges that the court users are facing and correct those challenges. We get feedback on how people want to have the judiciary govern the issues of administration of justice and primarily better our service.
Anthony Muthiani, Undugu TV.